Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kama tulivyosema kwamba tunaendelea kuangalia mafunzo kwenye Surat Raad. Aya nataka tusimame ni aya mbili, pengine aya ya 17 na aya ya 18 kama tutawahi kumaliza kwa mujibu wa wakati. Lakini tazama aya ya 17, anasema vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anzala minas samai ma'a fasalat awdiyatun biqadariha fahtamala as-sailu zabada rabia wa mimma yuqiduna alayhi fi nari ibtigha'a hilyatin aw mata'in zabadun mithluhu kadhalika yadribu Allahu al-haqqa wal batil fa amma zabadu fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u nasa fayamkuthu fil ardi kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Ni aya muhimu kuifahamu kwa kila Muislamu, kuona vipi kanuni za Allah katika jamii zinakwenda. Tunasema hizi kanuni au sheria za Allah au sunani ijtimaia. Tumesema kuna kanuni za kijamii, kuna kanuni za kimaumbile yenyewe, kanuni mbalimbali kwenye kuna kanuni za kinafsi. Sasa hii inatupa funzo kufahamu kanuni za jamii, na ndio maana zama mifano aliyozungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah amesema katika kwamba ameteremsha maji kutoka mawinguni. Na sisi tunapenda zaidi kutumia mawinguni kwa sababu mawingu ni kitu ambacho kiko karibu na inaonyesha ndio mvua inaonyesha mawinguni, hainyeshi mbinguni. Sawa? Mbinguni ni mbali, ni sama, ni mbali mno.
Hiyo ni samaa dunia,
Na mawingu haya hapa karibu, manake mawingu hata wewe unaweza
samaa dunia
Mm.
ukayafika, manake ukienda Kilimanjaro, ukienda katika skyscraper, majumba na tihati sahabu tunaita, yanagusa mawingu na unaona ukipanda ndege ndogo tu basi unapishana mawingu. Sasa hapo ndo pahala pa mvua. Sasa mvua ikinyesha mabondeni mule, mabonde yanachukua mvua maji kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya ile upana wa yale mabonde. Hapa tunazungumzia, hatuzungumzii wakati mafuriko labda yalikuwa yametoka katika nini? Katika ada. Sawa, lakini kawaida kwamba mvua zinanyesha kwenye nini? Kwenye maji yanatoka kwenye ile kwenye mabonde yanachukua kwa mujibu wa upana wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fatamala selu zabada rabia. Sawa? Kwa hivyo ile maji yakienda yale yana wakati mwingine yanaweza kuwa anachukua takataka njiani au yanatoa mapovu.
Sawa.
Tegemea maji ile speed yanayokuja, kasi ambayo yanakuja nayo, au njiani imekumba nini. Kwa hivyo maji yanachanganyika nini na taka mbalimbali na mapovu yale ambayo yanatoa yale maji yenyewe. Na alafu vile vile akapiga mfano mwingine Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ya kila siku ya jamii yetu kwamba vile vile mnapokuwa mnatengeneza mnataka kutengeneza mapambo kutoka katika dhahabu, mfano mnachoma mnaichoma ile dhahabu, inachomwa kwanza, ndio inatoa taka zake zina nini, kusafishwa, kwa maana kusafishwa, wanaipigwa moto kila kwa hivyo ile taka zinatoka juu na vyuma vile vile ambao ndio mataa mbalimbali mengine mafaida mengine mbalimbali lazima ikitengenezwa inatolewa takataka.
ikiwa kwenye mchanga.
Hata asali, watu wale matabibu maana wa asali sasa wanaofanya kazi ya tiba sasa asali wanakuwa wanaipiga moto.
Sawa.
Yaani sio kama watu wanafikiri kwamba asali ya kupika, sio asali ya kupika. Hapa tunazungumza ile asali ambayo inatumika katika tiba ambayo inakaa muda mrefu. Wenyewe wanaipiga moto mdogo mdogo.
Ndio.
Sasa ule moto kwa mdogo mdogo, ile taka za asali zinakuja zake juu, ndio zinafutwa ile, inabakia nini?
Juu. Sawa.
Inabakia asali safi. Kwamba zile takataka hazifai kwa maana hiyo. Kwa hivyo ndio hapa ndio Allah anasema kwa mfano kama huo basi yadribu Allahu al-haqa wal batil.
Naam.
Kwa mfano kama huo maana yake wa maji na yale mapovu yanachukuliwa au takataka zinatolewa na vyuma vinavyosafishwa, dhahabu inavyosafishwa, ni mfano wa haki na batil. Kwa maana ni kile kilichobakia ndiyo haki, ndio usahihi. Na tumesema katika kipindi vilivyopita kwamba haki ni kitu kweli, ni sahihi, kitu cha hakika, ndio haki.
Kwa hivyo ile inachobakia ndio sahihi. Kwa hivyo haki na batili ndio ile takataka zote ni batili. Yadhhabu jufa. Allah anafanya nini? Anaziweka, yani zile takataka zinakwenda, zinatoka mbali kabisa, zinapotea. Sawa? Yani sisi maji yakisha mapovu yale yanabaki maji safi, maji safi watu ndio wanaotumia. Ilikuwa maji yamechukua matakataka mengine, yale matakataka yanatolewa, maji yanabaki safi, watu wanafanya nini? Ndio watu wanatumia yale maji. Na vile vile. Kwa hivyo nini mafunzo katika kama ambayo Allah ametupigia mfano. Inakuja katika aya ya pili hapa, alladhina stajabu li rabbihim alhusna. Unaona kwamba watu hawa na wale ambao walioitikia Mola wao kwa mazuri, hawa ndio walikuwa nini? Ndio watu wa haki. Sasa nataka kuonesha mifano ya aya hii katika kutizama sura nyingine mbalimbali ndani ya Qur'an kwamba takataka zinaondoka. Takataka zinaondoka.
Zinaondoka.
Hata kama wale wenye kutupa taka watakuwa ni wengi kiasi gani au watakuwa na nguvu kiasi gani, lakini takataka ziondoke na batili ndo ibaki kwa muda ambao batili itajaliwa kubakia. Wakijisahau watu wa haki, na maana batili zinaweza zikaja zikachukua nafasi nyingine. Sawa. Mfano tazame Suratul Masad. Suratul Masad yani tabbat yada abi lahabin wa tab. Sawa. Suratul Masad inatupa mfano mkubwa wa takataka. Yani huyu Abdul Uzza bin Abdul Muttalib. Sawa, ambao akijulikana kwa jina la Abu Lahab.
Naam.
Yani moto, Abu Lahab baba moto. Tufahamiana eh? Sasa pana swala hapa, kwa nini pengine akaitwa Abu Lahab? Abu Lahab katika jamii yake kwamba ni kama ninavyosema leo kwa Kiswahili hapa, yule moto wa kuokea mbali bwana. Tunakusudia nini wakati mwingine?
Kwamba pengine labda mambo yake ni makubwa, mazito.
Mambo yake mazito hatumwezi. Sasa huyu Abu Lahab alikujulikana hilo kwamba Abu Lahab kwamba huyu moto wa kuokea mbali, kwamba huyu ni mtu aliyekuwa, maanake mtu anaingia akatilisha hofu pahala au akatilisha waka au akafitinisha pahala na watu wakataharaka na watu wakabeba fikra mpya ala alikuja nayo. Tufahamiana eh? Sasa huyo Abu Lahab Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo amesema ameangalia Abu Lahab na amehasirika, amepata hasara. Ile ya pili tabbat yada Abi Lahab wa tab, kwamba ya pili hapa kwamba amekula hasara, amefeli, hakufanikiwa katika akili zake, katika akili zake zote. Kwamba ile fitna aliyokuja nayo katika jamii haikuweza kufanya nini? Haikuweza kumsaidia. Ndio maana anu maluhu wa ma kasab, kwamba haikumsaidia chochote, haikumsaidia yeye katika zile mali zake na kasbu nyingine yoyote ambayo yeye alikuwa ameipata.
Maka.
Hapa si lazima kwamba iwe kasbu ya mali, aya sehemu ya pili.
Naam.
Kasbu ya mali ma aghna anhu maluhu, mali yake haikumsaidia katika kuoneza fitna, wala ma kasaba, wala vitu vingine ambavyo amevichuma. Pengine amechuma hiyo jaha, kicheo, amechuma heshima katika jamii, amechuma kutisha katika jamii, yani mambo chungu nzima, lakini yote hayakumsaidia nini?
Kumsaidia.
Hayakumsaidia kitu, kwamba amepoteza ile kidi zake zote zimepotea, Allah kazipotezea mbali, kwa sababu kidi zake ni fitna, ni batil.
Naam.
Sawa. Sasa si yeye tu katika sura hii, bali mpaka mkewe,
Wamraatu.
wa mraatu hamalat alhatab au hamalatul hatab. Kwa nini mkewe manake naye? Kwa sababu na mkewe mwenyekiti huyu mkewe Abu Lahab na yeye vile vile ndio aliyokuwa msaidizi mzuri wa Abu Lahab.
Naam.
Abu Lahab akipita akitia fitna zake, na mama naye anakuja nyuma.
Aiyo.
Tufahamiana eh? Na mama anakuja, nyinyi mkumsikia mzee alivyosema, nyinyi mnafanya maskhara, nyinyi hivi sisi ndio masaidi, sisi ndio hapa ndio kazi, au mnamsikiliza Muhammad na watu wake, nyinyi mko vipi nyinyi?
Sisi ndo masayida.
Kwa hivyo huyu ni kwa hivyo naye ndio zile kuni za fitna. Huyu kishasha moto, Abu Lahab yeye ndio moto unawaka, na huyu yeye anakuja atilia nini? Anachochea kwamba zibakie. Unaona? Sasa hii ndio mifano ya watu ambao walikuwa mfano mmoja wa watu ambao wamekuja na fitna katika dunia. Sasa hazikuwasaidia fitna hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi. Anasema kwamba hapa wote wameangamia katika swala lao hili. Nafikiri tumefahamu vizuri nukta eh? Sasa na wapo chungu nzima. Nipige mfano mwingine wa kumalizia hapa kidogo ili tutoe fursa nyingine, kwamba Katika Samiri mfano, katika tukizama Samiri katika sura Taha mfano, Samiri mtu ambaye alikuwa katika Bani Israel, Samiri katika Bani Israel, na alikuwa naye vile vile ni mfano wa nini, Zabad, sawa, mfano wa povu wa taka. Tumefahamiana. Wakati wana Israeli wamehama, washatoka Misri, wanaelekea Baitul Maqdis walikotakiwa waende, japo hawakufika kwa sababu walipotea katika tihi hapo, walikaa muda mrefu kwenye kupotea muda mrefu. Sasa Samiri njiani watu wale watu Bani Israeli walimtaka Musa, walikuta watu wanaabudia masanamu au ndama, wakamwambia Musa kwamba na sisi tujalie ilaha kama wale jamaa wana Mungu wao, na sisi tujalie Mungu. Sasa nyie vipi, nyie mnajinga kweli, nyie mmetoka katika ibada za shirikina kupeleka katika ibada za khair, bado mnataka kurudi kwenye shari.
Kurudi kwetu.
Sasa Musa alipotoka pale akakwenda alipokwenda mikati ya Mola wake, nyuma huku Samiri akatumia fursa. Sawa, Samiri akatumia fursa ile kwamba hawa wana Israeli tayari walikuwa wanatakataka fikra za kuabudia miungu yalikuwa sio. Na Samiri huyu tukumbuke makini kwamba yeye ni katika Bani Israeli, lakini alipotoka hakuwa sio wote Bani Israeli waliotoka kwamba walikuwa na insafu, sio wote walikuwa na imani.
Walikuwa na imani
Hii ni swala muhimu kabisa. Na tumefahamiana, wengine wametoka kwa maslahi mengine, kama wengine hapo kwa wamekataa kwa la asabia, unaona kwamba tumetoka wana Israeli wametoka.
au kwa kabila asabia
Wengine wako katika Bani Israeli waliokataa kabisa, walikuwa pamoja na nani? Walikuwa pamoja na Firauni, kina Karuni. Karun kana mikaumi Musa.
Musa
Na wako wengine mafirauni waliotoka pamoja na Musa, Sahara wa Firauni. Kwa hivyo sema wao walichukulia kwamba la kiimani na kisiasa.
walichukulia masuala ya kisiasa
Sisi tunafikiri tumefahamiana.
na demokrasi.
Naam.
Sasa alipofika pale Samiri akasema nini? Kwa yeye alikuwa akatumia ile fursa, akatengeneza, akaambia basi tukusanyeni nini yale mapambo. Sawa, ni ndo akakusanya yale mapambo, akatengenezea Musa, akaambia huyu ni Mungu wenu na Mungu wa Musa.
Wakati Musa hayupo.
Musa hayupo. Musa aliporejea baada ya kupewa taarifa, aliporudi ndo mwanzo akamuuliza, kala fama hatbuka ya Samiri, kimekufika nini? Unasemaje? Akasema mimi basurtu mima lam yabsur, ama mimi basurtu, sio yani sio absartu, basurtu, kwamba mimi nimefikiri au nimepata maarifa ambao wao walikuwa hawanayo maarifa hayo.
Hawajaona maarifa hayo.
Wakabatu kabdatan min athari rasul, vile vile nikachukua baadhi ya mafunzo ya mtume. Yani hapa mtume mwenyewe yule Musa, lakini kwa sababu yeye akamkataa, kwa hivyo hakuwepa ile nini, hakutoa ile shaka. Na nimechukua baadhi ya mafikira ya mtume nikatengeneza kila ambacho sawalat li nafsi, kicho nipelekea nini ndani ya akili, ndani ya akili.
Yeah.
Na siku zote sawalat katika Qur'an inapotumika mara nyingi imetumika kuonesha batili manake katika shari manake. Kwa hivyo tofauti kwamba na watu wanasema kwamba au kabla min athari rasul, kwamba palipopita Jibril aka udongo ule alopita ile farasi wa Jibril akauchukua.
Akauchukua.
La, sasa ina maana yeye kama ni vile basi alikuwa sahihi yeye, kwa sababu alipokanyaga farasi wa tumefanya farasi wa Jibril, halafu apate yeye mchanga, halafu arushie katika ndama wake na ndama atoe sauti, ina maana yeye basi alikuwa ni yule ni ndama mubaraka.
Naam. Naam.
Alafu yeye ina maana anajua siri zaidi kuliko nani?
Naam.
Kuliko Musa alayhi salam. Kwa hivyo ile sio sahihi. Tunafikiri tumeona pale ni fikra ambazo watu wazungumza watu, lakini sio fikra sahihi. Usahihi unazungumza ni kama sasa nini nataka kumalizia hapa muhimu katika kisa hichi. Musa alayhi salam akamwambia la la la, qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la la misas, kwamba wewe toka
Katika ile majumua ametoka pale.
katika majumu humo tena wewe.
Atoka.
Ndo hapa tunasema kwamba nani ni ile Ile zabadu lazima ipotee. Na huyo kapotea na fikra yake ambao fikra ambayo ameitengeneza, ambao akasema wale watu wake akatengeneza, alafu na sisi tuka wale walisema nini wale watu pale bana, wakasema kwamba Samiri amefanya hivi, tukatumbukiza sisi ile holi zetu, mapambo yetu, na fakadhalika alqa Samiri. Na hivyo ndivyo Samiri alivyotubabaisha. Sio yeye Samiri naye akatia alivyotubabaisha akili, kwa sababu hapa amecheza nini?
Na akili.
Amecheza na akili za watu. Sasa Musa alayhi salam akamwambia, shekhe, wewe hufai kuwepo katika sisi. Wewe ni taka, kwa hivyo lazima uondoke. La misa tena utasema kwamba jamaa utakuwa wewe nini? Wewe mwenyewe maana yake utakuwa unakimbia watu. Watu wakikujia wewe una msije kwangu moja, unaona. Alafu anawaambia vipi? Kuna pia kuna ahadi nyingine hiyo, bado mawidi yako ipo, lan tukhlafa mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Bali hivyo tu, huyo Mungu wako unamtengeneza huyo, tutamchoma, alafu tutamtumbukiza nini?
Naam.
Vumbi lake tutali nini? Tutalitia baharini, thumma lanansifa fil yami
Naam.
nasfa, tutalimwaga. Unaona? Kwa hiyo ina maana hapa Samiri kapotea, hii kapotea na ile shirka aliyotengeneza pia imefanya nini?
Nimepotea.
Imepotea kabisa kabisa. Na hili ndio na hili ndio zote zahaba jufa. Kwa hivyo ndio ndio kuonyesha mfano kwamba ile fikra mbovu katika jamii lazima ifanye nini? Lazima ipotee. Kubakia kwake ni hasara kwa jamii.
Ni hasara.
Lakini je, watu wakati mwingine wanadiriki ile kama hii ni fikra mbovu. Hili ndio swala ambalo kwa sababu fikra mbovu nayo pia inapambana na fikra sahihi. Kwa hivyo inajaribu kujitengeneza mpaka watu wanaiona kwamba hii ndio fikra yenyewe ndio fikra njema, ndio fikra sahihi, na kile sahihi ndio wakati mwingine wanakiona kwa ni kibaya. Nafikiri nimalizie hapo.